Asante Mrisho Sadiki kwa taarifa hiyo. Wafanyabiashara katika soko la Temeke Stereo wilayani Temeke jijini Dar es Salaam wamelalamikia uwepo wa tope uliosababishwa na uwekaji wa vifusi kwa ajili ya ukarabati wa soko hilo, hali inayosababisha adha kwa wafanyabiashara lakini pia kwa wateja wanaoingia na kutoka katika soko hilo. Hamisi Suleiman anao taarifa zaidi.
Kwa Mama Samia Suluhu mitano tena kwa kutuletea ukarabati, ingawa ukarabati wenyewe mwingine umekuwa hasi, mwingine chanya, nadhani mnaona kwa macho.
Wafanyabiashara hao wamelalamika mbele ya mbunge wa Temeke Dorothy Kilave wakati alipotembelea soko hilo na kuzungumza na wafanyabiashara baada ya kufanya ukaguzi, lakini pia kuangalia maendeleo ya ukarabati wa soko hilo baada ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuidhinisha kiasi cha shilingi milioni 400 kwa ajili ya ukarabati wa soko hilo.
Sasa huyu injinia ambaye amesoma na analipwa kwa kazi hii anatuletea matope badala ya kifusi, sijui tumchukulieje. Mimi nilikuwa nadhani mtu anapopewa kazi asidhani kwamba mahala pale kwa sababu tunaishi watu mbugila mbugila afanye kazi anavyotaka yeye. Mainjinia walioleta hiki kifusi hawastahili kuendelea kuwepo katika maeneo ya kazi.
Mbunge wa Temeke Dorothy Kilave amemtaka afisa biashara pamoja na meneja wa soko hilo kufuatilia kwa karibu ukarabati unaoendelea na kuhakikisha kero zilizopo zinapatiwa ufumbuzi wa haraka.
Niombe sana afisa biashara wangu pamoja na meneja masoko tulichukue hili kama changamoto kwetu. Twende tukaangalie upya, tuone tunaweza tukafanya nini kwa kipindi hiki ambacho haya matope yapo, lakini pia tuangalie jinsi gani ya kupeleka maji yanakotakiwa kwenda. Naamini ni mifereji na kadhalika. Hivyo basi tunaomba tulipokee hilo, na watendaji wako hapa, na bado nitaendelea kuongea na mkurugenzi wetu, na pia haya ni mambo ya ndani ya manispaa yetu.
Mimi nimelipokea, naomba nisilitolee sana majibu hapa, lakini nasema nimelipokea na utekelezaji wake utafanyika. Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti wa soko, naomba uniamini hivyo, na hili nitalifikisha na utekelezaji utafanyika.
Katika hatua nyingine, Kilave amewataka wananchi kuhakikisha wanaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan za kuwaletea maendeleo wananchi wa wilayani humo.
Wafanyabiashara wa Stereo, hata mkienda huko majumbani muelezee hili jambo zuri ambalo Mama Samia amefanya ndani ya Stereo yetu, lakini katika nchi yetu, lakini ndani ya jimbo la Temeke. Leo nimekuja kwa ajili ya soko. Mambo mengi ametufanyia katika elimu, katika mabarabara na kadhalika. Leo sitaweza kueleza hapa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo. Shirika la